Leo nimekuleta ama nimekupeleka mpaka nchini Nigeria. Anaitwa Okuneye Idris Olan. Umaarufu wake alianza kuupata baada ya mtandao wa Snapchat kuwa mkubwa sana duniani. Picha na video ambazo alikuwa akiposti kupitia mtandao wa Snapchat ulimfanya azidi kuwa maarufu siku hadi siku. Mwaka 2016 ni mwaka ambao ulikuwa mzuri sana kwa Okuneye Idris Olan maarufu kama Bobrisky. Ni mwaka ambao ulimfanya awe maarufu zaidi na zaidi katika mtandao wa Snapchat, lakini pia ni mwaka ambao ulimtambulisha na watu wengi sana walianza kumjua na kumfahamu na kumfuatilia sana kupitia mtandao huo wa Snapchat. Novemba 2016 tarehe 26 ni mwaka ambao tunaweza sema Bobrisky yeye mwenyewe anasema ni tarehe ambayo ama ni mwaka ambao hawezi usahau katika maisha yake yote. Ni mwaka ambao na tarehe ambayo vilimfanya awe maarufu sana duniani na kufahamika kwa jina la Bobrisky, mmoja kati ya AKA ambazo zilimpa umaarufu zaidi zaidi na zaidi tena sana na sana katika mitandao ya kijamii na hata nchini kwake yeye mwenyewe. Watu wengi wameanza kumfahamu Bobrisky kutokana na madoido yake ya kike, kutokana na mbwembwe zake nyingi za kike. Ila kiukweli leo utaenda kujua kipi hasa kilimpelekea yeye mpaka kubadilisha maumbile yake na kuwa mwanamke. Basi nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kufuatilia chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umekuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu zote pindi zitakapokuwa ziko tayari. Basi kabla tujaendelea mbele, bonyeza alama ya like, kisha shusha komenti yako hapo chini ili tuendelee mbele uweze kumjua zaidi Bobrisky ni kwa nini aliamua kubadilisha maumbile yake na kuwa mwanamke.